Ni msafara wa mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusufu, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mpanda na viongozi wengine walipowasili katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Katavi kufanya tendo la huruma kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali hiyo. Mkuu wa mkoa akiwa ameambatana na viongozi hao wa wilaya amefanikiwa kutembelea wodi kadhaa na kutoa baadhi ya misaada kama sabuni, sukari, juisi na mafuta ya kupakaa, yote ikiwa ni katika kumwenzi Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 23 ya kifo chake kilichotokea Oktoba 14 mwaka 1999.
Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tukushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika na sisi hapa katika shughuli hii ambayo tunaifanya katika kuadhimisha maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 23 toka kufariki kwa Baba wa Taifa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yalikuwa ni maelekezo yako kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi na wenyewe haupiti hivi hivi kwenye hii siku ambayo ni siku muhimu sana ya kumkumbuka kiongozi wetu ambaye ni muasisi wa taifa letu la Tanzania.
Alikuja na utaratibu wa kupigana au kupambana na maadui watatu ambao walikuwa wanakabili nchi yetu ya Tanzania, na maadui hao ni pamoja na ujinga, umaskini pamoja na maradhi. Sasa tangu wakati huo wa uhuru vita hiyo imeanza ya kupambana na maadui hao, na vita hiyo ni endelevu na inaendelea. Lakini naweza kusema kwamba ndani ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan mapambano yameendelea kuwa makubwa zaidi kwenye maeneo hayo yote matatu. Nikizungumza kwa kifupi na kwa uchache sana, kwa mfano tukitazama sekta hii tuliyopo hapa, sekta ya afya ndani ya mkoa wetu, Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia fedha za kujenga hospitali mpya ya rufaa ya mkoa ambayo tunatarajia itakapofika tarehe 14 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2022 tutahamia kwenye jengo hilo jipya kabisa zuri sana la kisasa na lenye vifaa vya kisasa ambalo linaendelea kujengwa maeneo ya Kazima. Hiyo ni moja tu, lakini hospitali za wilaya zetu na halmashauri zetu zinapata hospitali mpya. Uboreshaji wa hospitali zile unaendelea, lakini tuna ujenzi wa vituo vya afya 15 ndani ya mkoa mzima. Hiyo bado ni sekta ya afya. Tuna zahanati takriban 15 zimefanyiwa ukarabati na nyingine zimejengwa. Lakini katika sehemu ya tozo, fedha za tozo ya miamala ya simu, tumeweza kupata vituo vya afya vitano ndani ya mkoa wetu ambavyo navyo viko hatua za mwisho za ukamilishaji, lakini vimeshaanza kutoa huduma. Lakini maboresho katika dawa, vifaa tiba pamoja na kuongeza watumishi wa sekta ya afya yanaendelea. Hiyo ni moja kati ya harakati kubwa kabisa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba adui maradhi tunaendelea kupambana naye.
Kwa jina naitwa Rebecca Nwadi, nimetokea Kasekese huko. Nashukuru sana kuja kutembelea mkuu wa mkoa na kwa zawadi aliyotoa.
Yaani namwambia hivi mkuu wa mkoa, natoa shukrani kwa kututembea kutuona sisi wagonjwa. Tiba tunatibiwa vizuri mkoani kwake hapa. Manesi wanachukua kwa kawaida, haina tatizo, kama unaona tatizo wanakushughulikia kawaida tu. Natoa shukrani. Ni huduma nzuri waliotupatia.